Kwame ili ionekane kwamba jambo hili gumu haliwezekani, lakini nyie hamkukubali hilo. Mmeonyesha uzalendo, mmeonyesha uchapakazi, yani mmeonyesha ufanisi wa hali ya juu katika kusimamia swala hili. Hatimaye fedha zimeonekana. Tafsiri yake ni kwamba hizi fedha zilikuwepo, lakini sasa zilikuwa zinakwenda wapi? Basi mkuu wa wilaya yupo na kamati yake ya usalama, wanajua kwamba kama walifanya uchunguzi walibaini nini na ni hatua gani zitachukuliwa. Lakini kikubwa hapa leo tunashuhudia, na mimi nimeshuhudia na nimekabidhi hundi ya shilingi jumla shilingi milioni 200 kwenda kwenye vijiji vinne, kila kijiji milioni 50, na nimeona tayari na miradi imeainishwa ya kwenda kufanya kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa vijiji hivi vinne. Hongereni sana, hii ni kazi kubwa sana, ni uzalendo wa hali ya juu. Mlichokifanya mpaka sasa hivi ni uaminifu na uadilifu. Naomba muendelee hivyo hivyo, msikengeuke, msidanganywe. Fedha zinazopatikana, cha kwanza zikaendelee kutunza WMA yenyewe, na cha pili zitumike kwa manufaa ya wananchi wote na sio vinginevyo.
Huu ndio umetufikisha hapa tulipo. Kwa hii ni faida kimsingi. Sasa kilichosemwa sana ni kuongeza bidii katika kuhakikisha kwamba moja jumlisha moja mwisho wa siku inakuwa mbili. Kwa hiyo si kurudi nyuma tena, kazi moja tu ni kwenda mbele. Kimsingi nafikiri baada ya hapa tuna majibu, kwa maana kifua mbele si wenye vitu katika mikutano ambazo sasa wananchi ni mikutano zao na sisi ni muhimili katika kuzungumza kile ambacho ndio chenyewe, si kuhisi. Maana siku zote tulikuwa tunahisi siku ambazo tulikuwa tunazalisha maswali mengi. Sasa nahisi tutakaa kwenye mikutano zile katika uimara ambao unasema bila wasiwasi, bila shaka, kitu ambacho ndio chenyewe na hichi tayari kimeonekana. Mimi nasema kwa niaba ya wenyeviti wenzangu, kwa sauti moja tunasema kazi iendelee. Tunawaahidi kwa kile ambacho mnajitahidi kuongeza juhudi zenu, mwisho wa siku tujivunie kile ambacho ndio matarajio yetu.
Tumeshirikiana vizuri na vyombo vya ulinzi na usalama hapa, tukafanya doria kulinda msitu wetu, na tumefanya vizuri kwa sababu hakuna matukio mabaya mabaya yaliyojitokeza kwa sababu ya ushirikiano mzuri. Mimi naomba kwa leo tukio hili kwa vile limepita, naomba tuendelee kupewa ushirikiano kama viongozi wengine walivyotangulia kusema. Tuna mapungufu makubwa sana tunayokuwa nayo. Tunakuwa ni vitendea kazi kwa shida, maturubai, usafiri, vitu vingi tu ambavyo vinatusumbua hapa, ili tufanye kazi bila matatizo.
Mimi kama mwenyekiti toka nimekuwa mpaka sasa hivi nina mvi, sijaona tukio kama hili. Sikosoi na shauri hawa viongozi waliochaguliwa wanafaa, hata akiwepo wa darasa la 7 kama mimi wanafaa kabisa, kwa sababu walikuwepo wa form 4 na vyuo, lakini patrol nyingi wameziendesha, hatujaona mafanikio. Kwa mkoa wa Mungu niseme kwa utu uzima wangu, mimi niwapongeze sana. Mimi kwangu pale Ilolangulu, kwa yeyote ambaye anafikiria pengine kuchukua fomu ajipange vizuri, kwa sababu mimi narudi. Sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa mkoa, mimi nitakuomba, hawa VGS ni vijana ambao wanafanya kazi kwa kujitolea kabisa, na wakaingia msituni wanakuwa na tufimbo tu, wanapambana na majambazi pengine majangili ambao wana bunduki mpaka wanakamatwa. Na bila hawa VGS, mkuu wa mkoa wa Mungu, tusingefanikiwa hata hizi milioni 200 hizi ambazo pengine hatutaomba kibali kwa mkuu wa mkoa kwamba kuna mchango wa maendeleo. Hapana.